Habari za leo, kwa majina naitwa Mtabibu Maalim Mpiri. Mimi ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala. Wewe ambaye unaangalia klipu hii, nadhani sura yangu sio ngeni kwako. Mimi naitwa Mtabibu Maalim Mpiri, ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala, lakini wengi wananiona mimi ni mganga kutoka Nigeria, wengine wanasema mimi ni mganga kutoka sio nchi ya Tanzania, yani nimetoka nje ya Tanzania. Lakini ni kweli kwa sababu sishughuliki sana Tanzania. Tanzania ndio nilipozaliwa, Tanzania ndiyo sehemu ambayo nimetokea. Lakini mimi asili ya uganga nautumia, asili ya uganga ninaufanya na kusaidia watu, kuwaondoa kwenye wimbi la matatizo, kuwafanya watu wawe na maisha mazuri, kuwafanya watu waendelee kufurahia dunia na ulimwengu mzima. Mimi mara nyingi huwa natembea nchi za Ulaya, natembea Afrika Mashariki na Kati, natembea Afrika za mbele za mbele za mbele. Kwa hiyo wengi wanashangaa, huyu jamani nchi gani? Mtanzania kweli huyu? Mimi ni Mtanzania ndugu zangu, lakini mimi Mtanzania kwetu nimezaliwa sehemu moja panaitwa Tanga. Wenyeji wa Tanga mjini, njia ya kwenda Pangani. Njia ya kwenda Pangani kuna sehemu maarufu inaitwa Tropicana. Tropicana nimezaliwa Msambweni, ndio nilipozaliwa na uganga wangu nimepata Msambweni. Uganga wangu nimerisishwa kutoka kwa babu yangu. Babu yangu alikuwa ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala, anaitwa Mzee Muhammad Babish. Mzee wangu, babu yangu mimi, mzaa baba yangu alikuwa ni mganga, na babu yangu mzaa mama yangu alikuwa ni mganga. Mimi nimerisi uganga kwenye pande mbili, ndugu zangu, nimerisi uganga kwenye pande mbili. Nimerisi uganga kutoka kwa baba, namaanisha kwamba kwa baba yangu, kwa babu yangu upande wa kwa baba, na nimerisi uganga kwa babu yangu upande wa kwa mama. Babu yangu upande wa kwa mama anaitwa Mzee Nasoro, lakini babu yangu katika upande wa kwa baba anaitwa Mzee Muhammad ambaye ndo mimi mwenyewe, lakini kwa jina maarufu najulikana kama Mtabibu Maalim Mpiri. Babu yangu huyu ni mganga wa siku nyingi sana, maarufu sana katika mkoa wa Tanga. Ameanza uganga mwaka 1951. Ameanza uganga pale Tanga. Na babu yangu mimi ni mzaliwa wa mkoa mmoja maarufu hapa Tanzania, panaitwa Liwale. Liwale sehemu maarufu inaitwa Ngende Mpiga Miti. Kwa wale watu wa kusini ambao wameshafika Ngende Mpiga Miti, ukifika Liwale kuna sehemu panaitwa unachukua bodaboda unakwenda kwenye kijiji chetu panaitwa Mpiga Miti. Mpiga Miti pale ndo kijiji ambacho ametolewa babu yangu, ndo ametoka na uganga kutoka Ngende. Baada ya kutoka uganga kutoka Ngende akenda Tanga akamwoa bibi yetu. Bibi yetu alipomuoa pale Tanga ndo tukaanza kuzaliwa baba zangu, mama zangu, chimbuko likatokea pale katika mkoa wa Tanga. Kwa babu yangu ametoka na uganga Ngende, amekwenda Tanga kwenda kufanya kazi za tiba. Mwenyezi Mungu amemchukua roho yake, amekufa zamani sana. Amekufa mwaka 1973. Uganga wake baada ya kufa babu yangu alikaa, mkoba ulikaa muda mrefu sana bila kupata mtu yeyote, kwa sababu mikoba hii ni urithi, tunarisishwa, ni tamaduni hizi. Mimi nilikuwa bado sijulikani kabisa kama nitazaliwa. Babu yangu wakati amefariki, basi mimi ilikuwa bado sijazaliwa. Kwa hivyo ilipofika miaka ya 99 wakati niko shule ndo nikaanza kushikwa na mizimu. Nikakamatwa na mizimu ya babu, ikataka nilisi uganga kutoka kwa babu yangu. Kwa hiyo nikarisi uganga wa babu yangu Mzee Mohamed ambaye ni wajina wangu, akanirisisha uganga, nikarisi ule uganga. Sasa nikaanza kufanya tiba tokea mdogo sana. Nimeanza sakata la uganga Tokea mwaka 99 wakati anakufa Nyerere nimeanza kufanya tiba hizi na mpaka leo nimebezi miaka hii, na maana mimi ni mganga wa siku nyingi. Taaluma ya uganga naijua, tamaduni ya uganga naijua. Uganga si kwamba nimetengeneza tengeneza, ila uganga wangu ni wa urithi, nimerisishwa na babu yangu, ilikuwa ni uganga nikakamata mimi kijiti. Kwa hivyo nyumbani kwetu sisi ni Ngende, nyumbani kwetu ni Ngende, na pia mwenyeji mkubwa katika mkoa wa Tanga. Mimi na uganga wa pande mbili, na uganga wa kutoka Ngende na pia na uganga wa kutoka Tanga. Hiyo nimetoa historia fupi ya ndugu yangu ambao mnijua kiundani mimi ni mganga wa staili gani, then baadaye nitaweza kuendelea kuwaeleza mambo mengi inahusiana na tiba. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.